Habari za mchana jamani. Nimefurahi kukutana na watu wengine ambao wanaweza kunielewa na kunisaidia. Hivi karibuni nimegundua kuwa mimi pia ninavyo na sijui nitawaambiaje familia na marafiki zangu.
Ninaelewa kwamba sio rahisi kuwaambia watu wako wa karibu kitu ambacho kinaweza kuwafanya waanze kukuchukulia tofauti. Mimi pia nilikuwa na sita kuwaambia familia yangu na rafiki zangu kwa muda mrefu. Lakini siku moja nilipata ujasiri na kuwaambia, na walinipokea vizuri na kusema bado wananipenda na watanisaidia. Naona leo tuna rafiki mpya. Jina lako nani mpendwa?
Habari, naitwa Kibena.
Tunafurahi umejiunga nasi Kibena. Unaweza kutushirikisha hadithi yako? Usijali, hapa ni mahali salama. Unaweza kutushirikisha muda wowote ukiwa tayari.
Mimi nitaanza. Nilipoambia watu kwa mara ya kwanza, walianza kuniita majina mabaya. Walikuwa wanasema vitu ambavyo sio vya kweli. Ukweli ni kuwa nilizaliwa navyo, lakini ilihitaji ujasiri kuendelea kuwaonyesha kwamba wanayoyasema sio ya kweli na mimi ni yule yule.
Aisee, sikujua kama kuna watu wengi wanapitia ninayopitia mimi na kuwa na fikra na hisia kama zangu. Wanaonekana kuwa wakarimu na waelewa. Labda ninaweza funguka kwao.
Mimi nilielezea hali yangu muda kidogo uliopita, na tangu hapo nimefanya kazi kubwa sana kuwaelimisha watu kuhusu jambo hili. Wakati mwingine watu wananitenga wakati wa kula, kitu ambacho sio kizuri, maana hata haviambukizwi kwa njia hiyo. Lakini najua kwa sababu hawana taarifa sahihi jinsi vinavyoambukizwa. Najitahidi kuwaelimisha njia mbalimbali za namna vinavyoambukizwa.
Hicho ndio kinachoniogopesha. Naitwa Kibena na nilizaliwa na maambukizi ya virusi vya ukimwi, yaani VVU. Nimekuwa nao maisha yangu yote na maisha yangu yameendelea kama kawaida. Nimekuwa nikitaka kuwaambia marafiki zangu kuhusu hali yangu, lakini naogopa. Sijui kama watanichukulia tofauti nikiwaambia. Afya yangu ipo imara, hivyo mimi sio tishio kwao, lakini na virusi vya ukimwi inanibidi kuwaambia.
Kibena, wewe ndio unaamua kuishi maisha unayostahili. Kama unajisikia kuendelea kubaki na siri kuna kunyima raha, basi ni muda wa kuwaambia. Lakini kama unaona ni vyema ukabaki nayo, basi usiwe na haraka. Unaweza kuambia ukiwa tayari.
Kibena mpenzi wangu, unaweza kuchagua nani wa kumwambia na lini umwambie. Najua hupendi kuficha siri, hasa kwa marafiki zako. Lakini hii inaweza kuwa siri nzuri kukaa nayo kwa sababu haimuumizi mtu. Unatunza tu baadhi ya taarifa kuhusu wewe ambazo sio lazima kila mtu ajue, na una uamuzi wa kufanya hivyo. Najua inahitaji ujasiri kuwaambia, lakini utawaambia ukiwa tayari.
Asante bibi, sijui kwa nini nilipata ugumu kuwaambia pale, lakini nafurahi umesema hivyo. Uzuri wa kuambia marafiki zangu ni kuwa wanaweza kunipenda na kunikubali na sitahitaji kuendelea kukaa na hii siri tena. Lakini upande mwingine wanaweza kuniogopa na kunitenga hata kama nikiwafundisha ukweli. Tatizo kuna fikra nyingi potofu na za uongo zinazoweza kuwafanya wanitenge.
Muda wa kwenda shule, Kibena.
Bibi, nahitaji msaada wako. Nifanyaje? Nimekuwa nikifikiria kuhusu marafiki zangu wapya walichosema, kuhusu walivyoambia watu wengine hali zao. Mimi sitaki kubaki na siri tena. Nataka kuwa huru nikiwa na marafiki zangu, lakini naogopa kuwaambia.
Na kuelewa Kibena. Inaogopesha kwa sababu watu huwa wanaamini mabaya wanayosikia kuhusu huu ugonjwa. Lakini wewe una marafiki wema sana. Wanaweza kushtuka, lakini kwa sababu wao hawafahamu kwa undani zaidi kama wewe. Chochote kitakachotokea, kumbuka kuwa wewe ni mtu mwema na mkarimu. Haijalishi wengine watakavyokudhania.
Uko sahihi. Nahitaji tu ujasiri kufanya hivi.
Kumbuka Kibena, una ujasiri wa kuambia marafiki zako sehemu hii ya maisha yako. Unaweza kuhofia watasema nini, lakini kama huu ni uamuzi wako, basi utapata ujasiri ndani yako na utawaambia kwa kujiamini.
Asante. Habari, nina kitu nataka kuwashirikisha. Samahani jamani, nina kitu nataka kuwashirikisha. Hii sio rahisi kwangu, lakini nataka kuambia kitu cha muhimu kuhusu mimi. Nimekuwa nikificha siri hii kwa muda mrefu sana na sitaki kuendelea kuificha tena. Na nimegundua mkijua haitabadilisha jinsi nilivyo. Nilikuwa naogopa tu jinsi mtakavyonichukulia baada ya kujua.
Sisi ni marafiki zako Kibena. Unaweza kutuambia kitu chochote.
Kweli kabisa Kibena.
Asante sana. Mimi Kibena ninaishi na virusi vya ukimwi, yaani VVU.
Uko sawa Kibena?
Ndiyo, niko sawa.
Kwani unaweza kuwa umetuambukiza?
Hapana, wakati wote tuliokuwa pamoja mlikuwa salama. Mnajua kwa nini? Kwa sababu vitu vyote tulivyokuwa tukifanya kwa pamoja sio njia ya kusambaza ugonjwa huu.
Kwa hiyo vitu kama kula, kunywa maji pamoja na kushikana mikono?
Ndiyo, na hauambukizwi kwa namna hiyo.
Na vipi kuhusu kupeana mikono au kucheza pamoja?
Hizo sio njia za kuambukizwa pia. Hata kuandaa chakula pamoja, kupeana vitabu au kalamu shuleni, kukaa pamoja, kukumbatiana na mengine mengi.
Kwa hiyo sio ugonjwa wa kuambukiza?
Ni ugonjwa unaoambukizwa, lakini kwa kugusa majimaji ya mtu ambaye ameathirika kama vile damu na kunyonya maziwa ya mama. Lakini sio majimaji yote ya mwilini yanaambukiza ugonjwa huu. Kuna majimaji mengine ambayo hayaambukizi kama vile mate, jasho na machozi.
Aha, kumbe. Sawa.
Uliupata lini? Ulianza kubadilika lini?
Nimekuwa nao siku zote. Nilizaliwa nao. Kwa hiyo ni kabla hata hatujakutana. Sijawahi kubadilika. Mimi ni Kibena yule yule mnayemjua siku zote. Na hakuna kilichobadilika sasa. Ni vile mmejua nina VVU.
Kwa hiyo hiyo ndiyo siri pekee?
Ndiyo hiyo tu. Kwa nini?
Unakwenda mjini mara nyingi na hutuambii unakwenda kufanya nini?
Oh, nimekuwa nikienda mjini kwa ajili ya vipimo na kushiriki kwenye mazungumzo na wenzangu. Yaani, nimekuwa nikikutana na watoto ambao wanaishi na VVU, pia ambao wamekuwa wakinikumbusha kwamba sipo mwenyewe. Kuna watu wengi wenye maambukizo wanaoishi maisha marefu na yenye furaha. Lakini kwa sababu watu wanaogopa huu ugonjwa, tunakutana kusaidiana. Watu wanatunyanyapaa.
Kunyanyapaa ni nini?
Unyanyapaa ni hali ya kuwa na mtazamo hasi kuhusu kitu au watu fulani au maamuzi fulani ya watu. Ndiyo maana nilikuwa naogopa kuwaambia. Kuna mawazo mengi hasi kuhusiana na VVU kwa sababu watu hawajui jinsi unavyoambukizwa na jinsi ya kuepuka maambukizi.
Kwa vile sasa tunajua, basi tutakuwa wa kwanza kukulinda, wanyanyapaa tutawashinda.
Baraka, kaa chini. Ni kweli lakini tutakulinda Kibena na hakuna kilichobadilika. Bado wewe ni Kibena yule yule tunayemjua na kumpenda.
Nimefurahi umetuambia kuhusu hili na nimefurahi kukujua zaidi. Sasa hatuna siri tena kati yetu.
Kuwa wa kwanza kujua wakati video mpya za Ubongo Kids ziko hewani, jiunge na Ubongo Kids YouTube leo. Ni rahisi sana. Ingia kwenye app ya YouTube kwenye simu yako au kompyuta yako, kisha andika Ubongo Kids na utapelekwa kwenye ukurasa wetu. Bonyeza subscribe au jiunge, kisha anza kuangalia video za Ubongo Kids. Usikose kuelimika na kuburudika na Ubongo Kids YouTube. Inanoga!